kuja kurudi mchezoni.
Jana Yanga na Mashujaa. Mashujaa amechungulia goli moja.
Yanga na Mashujaa, kuna vitu viwili. Watu watazisifu hizi timu, wanasema tuzizungumzie nazo. Kagera sare, Mashujaa nusura watoe sare. Kwangu mimi sidhani sana kama hizi timu ni bora sana. Ila Yanga naye ka drop kidogo. Yanga si alikuwa anacheza timu kama hizi anashinda mabao 5 tena pale uwanja wa nani?
Jana tulitegemea, jana tulibeti hapa tukasema magoli 4 5.
Na sio hilo tu, vile vile hata swala hili la Azizi. Natamani sana Azizi acheze. Tuone kama ataleta tofauti kubwa. Ni mchezaji tegemeo, lakini kama asingekuwepo Pacome alafu Azizi yupo, tungesema bwana hapa angekuwepo Pacome mechi ingekuwa rahisi. Kifupi Yanga hawako vizuri kwa ujumla, sio tu kwa mchezaji mmoja mmoja. Yaani hizi mechi mbili zilizopita hawakuwa wazuri kiujumla.
Yeah. So Yanga ile.
Na opponent amejaribu, wamekaa wamefanya nini, lakini mbona siku zote watu wanajua toughness ya Yanga na huo wanafungwa 3, 4, 5 na Yanga sasa hivi Yanga ku create two chances nayo imekuwa shida kidogo.
Kwa sababu Aziz Ki yupo.
Wanapitia tu. Si unasikia sasa kila mtu anakuambia Aziz Ki. Kuna mtu ana assist nyingi kama yao.
Amesharudi tayari. Sio ukatupa sababu tena.
Kuna mtu ana assist nyingi kama yao kwasi.
Lakini tumeshakubaliana kuhusiana na issue ya Aziz Ki na watu wanaanza kutoa mifano ya watu wengine. Edo, mpira ni combination, ni muungano, chemistry.
Chemistry ya uwanjani.
So akipungua mtu lazima hilo gepu linaonekana. Umeelewa vizuri? Kwa mfano umeona leo Chama anapiga faulo, inaguswaguswa inaingia. Haya ni magoli ambayo tunasema sasa haya sio magoli ya uwezo, sio chemistry. Umeelewa vizuri? Ni goli la faulo imepigwa, imegongwa gongwa, imeingia. Lakini chemistry ni ile kama vile alivyofunga goli alilofunga Azam. Kipa kaanza, mtu kaangalia, anajua kabisa kwamba kuna mtu kule anakimbia kama Subaru. Kwa mimi naipiga ndefu apate safari.
Kwa hiyo Yanga ipate matokeo, haichezi vizuri kwa sababu ya Aziz Ki tu.
No, kwa sababu pale katikati kuna mtu hayupo ambaye kuna baadhi ya pasi ambazo zitakiwa zipenye, hazipenyi.
Mimi nataka nikwambie Baba Levo, achilia hilo tu.
Ukiangalia jana pasi nyingi zimenaswa.
Hivi umewahi kumuona Max Nzengeli akiwa kwenye kiwango kibovu kama hii miezi ya karibuni?
Kiango gani kibovu?
Kwa mfano
Goli alilofunga Max Nzengeli ni goli ambalo kama hauna kiwango hufungi.
ndio nakwambiaje? Nakwambiaje? Maxi hili bao ukihesabu miezi mingapi hajafunga kabla hili bao, na sio hivyo, hajawa na ile performance ambayo aliingia akaishika nchi mkononi.
Hiyo ni sawa.
Max Nzengeli.
Yeah.
Na yaani kuna wachezaji wanaanza kama in and out in. Mimi vile vile kwa mfano Yanga, ningekuwa ni kocha next match namwanzisha Kibabage, Lomalisa anakaa nje. Kwa sababu naona Kibabage anakuwa na input kubwa kuliko Lomalisa. Hivyo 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 kuna watu viwango vinashuka, wapo kuna watu, na ndio maana jana mabadiliko yamewashangaza sana watu. Ya kumtoa sijui Aucho, sijui kumtoa Pacome, hawajawa kwenye ubora Yanga kwa mchezaji mmoja mmoja wala kitimu.
Lakini umeona heka heka.
Na ndio maana Yanga sasa hivi wanakuwa wana struggle kwa namna moja au nyingine. Ni upepo kuna wakati unapita. Huyu Max labda bao la jana limrudishie confidence. Lile bao linaweza kumrudishia confidence. Lakini alikaa muda mrefu kweli hajascore na wala hachezi vizuri wala assist. Of course timu ikachukuliwa na Pacome. Na Pacome naye sasa hivi amerudi tangu ndani Yanga irudi hajawa na fantastic performance. Anacheza vizuri lakini sio yule Pacome ambaye.
Hapajaenea pale, tukubaliane hilo.
Kwa hiyo kuna wakati tulikuwa tunaisifu Yanga kwamba Yanga yoyote anatoka nje au wote wanaoanza Yanga ya moto. Leo hii unasema lazima kuna mchezaji awepo.
Kuna kiungo kiwepo pale, kiungo akiwepo pale, hawa watu wote wanacheza vizuri kwa sababu Max Nzengeli ni mtu wa mbio.
Hiyo sio sawa. Jamani.
Umeelewa vizuri? Pacome ni forward pekee ambayo Tanzania hii inaweza kumface beki. Yaani anaweza akapata mpira na akasema mabeki mko wapi? Njooni mnikabe. Sijui kama unanielewa. So hawa watu wanatakiwa wapatikane mtu ambaye anaweza kuwapa pass za bila kuwategemea mabeki. Kwa mfano mtu kama Max Nzengeli anatakiwa apitishiwe penetration ambazo amezijaribu sana kufanya jana na amelaumiwa. Nani huyu mtoto nani? Nani huyu? Striker wetu huyu bwana mdogo Mzize.
Mzizi.
Zimenaswa zote. Kila akitaka kupiga akipenyeza watu wameweka mguu wamekamata, kwa sababu vile vipimo aliyenavyo hayupo.
Lakini jamani, Huyu Azizi of course amekuwa na msimu bora kwa sababu ana score sana msimu huu. Lakini ndio msimu uliopita hizo zote zilikuwa zinanaswa. Alikuwa anashutumiwa akabi, pasi anapoteza hivi. Unatoka jamani, katika timu ambayo ilikuwa inasakama kumtegemea mchezaji mmoja mpaka leo si Simba, kwamba bila Chama haiendi.
Wachambuzi mlimkazania tu wachambuzi.
Leo Yanga na nyinyi mnasema hamwendi bila Aziz Ki.
Sasa kama 20 kwani tumefungwa?
Sio kufungwa. Si unasema mambo hayaendi bila Aziz Ki.
Tumedraw na jana tumeshinda. Yanga ni timu bora. Nataka nikwambie kitu kimoja Edo. Wachambuzi kuna namna ambavyo mnawalisha watu matango poli, na kwa sababu watu wanawaamini, wanawakubali, wanaona wanaelekea uelekeo huo huo. Nyie mnaweza mkamsakama mchezaji. Mimi tulikuwa tunabishana hapa kuhusu Aziz Ki.
Hakuwa kwenye kiwango bora.
Lakini Baba Levo
Hakuwa
Uwe na kumbukumbu.
unachobisha, nakumbuka ulikuwa unamtetea.
Tulikuwa tunamtetea Aziz
Yes, ulikuwa unamtetea.
ndio ulikuwa
Ki hapa.
Yes.
unamtetea.
Mnanishambulia wote.
Lakini Aziz Ki yule ndio huyu Baba Levo.
Ndio huyu ndio tunakuuliza, hata wewe mwenyewe Aziz Ki msimu uliopita ndio
Yupi?
Yule ndio huyu.
huyu. Hata yeye mwenyewe anakiri Aziz Ki.
Kwenye nini?
Kwenye nini kwa tunazungumzia nini?
Aziz Ki maneno ya watu yaitaka kumtoa kwenye njia.
Maneno yanatokana na performance yako uwanjani.
Aziz Ki hamna kitu, hakabi mzito,
Maneno yanatokana, maneno
Huyu ndio watu walikuwa wanamtaka toka
anapiga mashuti.
wanamhitaji.
mwanzo.
Na ndio maana hata hii kidogo hayupo, watu wamemkumbuka arudi. Aziz Ki Yanga anacheza na Club Africa na anaitwa bench half time. Benchi linamuita half time.
Si wachambuzi nao.
Sio wachambuzi, si anacheza yeye kula huku watu kuongea si wataongea, kama ongea wachambuzi wataongea mashabiki, kama sio mashabiki wataongea viongozi. Put the better performance pale. Wachambuzi utaziba mdomo, watarudi kwako. Nyie mnataka mchambuzi asimame kwa mchezaji anapocheza ovyo. Amsifie. Akicheza vizuri amsifie. Hapana, unasifiwa kadri unavyo perform uwanjani.
Unavyocheza, yes. Mimi mwenyewe ni miongoni mwa watu ambao nilikuwa namlaumu, lakini bado tuliendelea kumpa nafasi.
Sasa wamekutoa maneno. Wewe Baba Levo, maneno mangapi unaambiwa na bado unasonga mbele?
Mimi maneno ndo sijali.
Sasa
Usajili mpya vipi au tumwache ale Pasaka kwanza?
Fred na yule mshambuliaji wa Yanga wa jana.
Huyo wa Yanga namzungumzia.
Au hata Fred leo. Nimepitia comment Fred Michael funga funga. Nimepitia wa Yanga, wachezaji wapi, washambuliaji wapi, bado watu wanaguna. Kwa kifupi kabisa, washambuliaji wapi hawa watatu walokuja? Maana hizi ndio timu za kuzishindanisha. Mmoja Yanga, wawili Simba. Mimi nawaona bado watu wanaguna, lakini kuna vitu vingi ambavyo inabidi ufunge mdomo mchezaji akije. Unampa siku kadri zinavyokwenda.
Apate muda, atengeneze chemistry yake.
Kwa sababu historia yetu inatuonyesha mara nyingi kuna kitu kinatuonyesha mchezaji anakuja anaingia moja kwa moja. Kuna mchezaji anakuja anaingia taratibu. Kuna mchezaji anakuja ajielewi hata alipo. Yaani culture ya mpira, kila kitu nje, kila kitu. Maandalizi ya mechi and everything haelewi. Kwa hiyo anazoea taratibu taratibu.
Taratibu.
Takupa mfano, kwa mfano alinisimulia Samatta. Unajua watu wanadhani Samatta alivyotoka TP Mazembe alivyoenda Genki akacheza senior team. Hapana, wale wenzetu wana mipango, walimpeleka under 20. Samatta alinisimulia. Kuna vitu avizoea haraka haraka football ya Europe, akacheza mechi kama tano akafunga mabao mengi, wakamwambia haya. Of course wamemsajili kwa ajili ya senior team, lakini kuna vitu fulani walitaka adapt vya game nini, wakampeleka under 20.
Unaona vikae sawa.
Under 20 katupia sana hizi nini, wakasema bwana huko hata sio wewe bwana, twende huko.
Huyu moja kwa moja sio sehemu yake.
Twende huko tulikokuleta. Lakini sasa sisi timu zetu zina pressure na wanaweza kukutoa mchezoni. Kuna wachezaji wengi sana Baba Levo wanakuja wazuri, mashabiki wanaanza kuwatoa mchezoni day one. Hata kocha mwenyewe unaogopa kumpanga. Mazoezini unamuona kabisa mtu ana kitu, lakini ukimpanga tu ndio pressure tunampa Fred huyo.
Mimi nachoamini ukinipimanisha kati ya Fred na yule na Guede. Guede yuko juu.
Yule jana kidogo nimeona watu wanamsifia
Mimi napenda
Nakwambia
kidogo, yani kama ila wanasema ni mzito.
yule jamaa footwork yake ni nzuri.
Guede ana ina miguu, nguvu za miguu.
Ana footwork sana, na ndio maana nasikia alikotoka ana rekodi nzuri ya assist ya kuwasaidia.
Yes.
Yaani footwork yake bado yuko vizuri, ila anaonekana yuko fit.
Lawama ambazo zinasema kwa Guede, maana wanasema hafungi, anatoa, ana assist sana na kila kitu.
Jana kidogo nimeona watu
Jamani, tunataka mchezaji wa design hiyo. Tunataka mchezaji ambaye sehemu ambapo hawezi kufunga ampe pass mwenzio.
anampa mwenzi. Ya, nimeona jana wanamzungumzia.
Umeona vizuri? Lakini watu wanang'aniza kwa sababu striker kazi yake ni kufunga tu.
Sio mchoyo.
Wanataka afunge. Unaona Mayele, kuna magoli mengi sana tulikuwa tunayakosa kwa sababu ya yeye alikuwa anang'aniza
Yeah, of course.
Choyo.
lazima apige mwenyewe. Umeelewa vizuri? Sasa huyu anatakiwa kwanza na yeye afunge kwanza.
Asituletee mambo ya pasi.
Kushusha pressure.
Yeye sio Aziz Ki. Anatakiwa afunge kwanza, lakini hizi pasi zake kama ni mtu ambaye anaona kuna yeye yuko kwenye na position mbaya anaweza akampa mtu akafunga. Ni vyema atoe pasi mtu afunge. Hiyo ndio sifa ya Guede. Na pia nguvu za miguu. Akikuwekea mguu kuutoa ni ucheze rafu. Sio tu utamsukuma sukuma tu aende, yule sio nanili, sio Skudu Makudubela.
Heavyweight yule.
Leo Skudu mmepigwa.
Hapana.
Basi sema na wewe bwana, sema na wewe kidogo.
Tumepigwa kwenye nini Skudu?
Basi nongoneze.
Makudubela yuko anatupia.
Mechi zinakwenda hizi ngumu. Yaani Skudu hajawahi kuwa na sio
Hajafunga.
Kafunga mara moja,
kufunga.
Mara mbili.
Hajawahi.
mara mbili.
Sasa hachezeshwi.
Skudu unajua ukiwa, hebu tulia kwanza, sio wachezeshi kwani wanacheza kama zawadi.
Hachezeshwi sana.
Mchezaji wa kigeni kwa nchi kama ya kwetu, cha kwanza kabisa lazima uwe first 11. Skudu sio first 11.
Sawa.
Hata nikwambia uipange Yanga hapa, Skudu hautamweka. Utamweka ingie dakika ya 75.
Sasa si Yanga lazima kuwa na benchi. Mtu akiumia kuna benchi.
Sasa benchi kwa kuna zamu, siku nyingine wewe uanze wengine wakae.
Mbona kaanza mechi za Mapinduzi za wapi na wapi, hata game ile ya juzi hapa kaanza.
Wewe Aucho mbona umeanza kutaja michuano ya nani?
Unataka nini?
Mapinduzi.
Kwani iliyocheza ni Yanga sio Yanga?
Aucho anakaa benchi. Aucho anakaa benchi. Pacome, Max Nzengeli,
Ngoja nikwambie Adela, wachezaji wanashindana quality, wanazidiana.
Aziz Ki yao. Ndio hapo tunasema amezidiwa quality.
Ila nataka nikwambie kwa Skudu kusema tumepigwa sio kweli. Kwanza anatupa kile tunachokitaka. Skudu akiwa uwanjani, unajua kabisa mtu akija ovyo ovyo kuna kitu atakutana nacho ambacho atakaye na rafiki zake watamcheka wakiwa kwenye vyumba vya kubadilishia nguo. Umeelewa vizuri? Uwezo wa kuchezea mpira, kupigwa chenga za ghafla, mtu anaweza akapigwa chenga ukatamani apigwe na kibao kabisa.
Si unaona sasa mambo
Huyo ni Skudu Makudubela. Au sio bwana? Lakini pia magoli anayofunga Adela kwa wembamba alionao, magoli mengi anayofunga, unajua Adela anafunga nje ya 18. Edo asijisaulishe.
Msimu ujao mpo naye. Sasa ndani kabisa.
Haiwezekani.
Sawa, watatuletea mtu mwingine. Kwani tulikuwa na nani hapa na Mayele, na Mayele kaondoka.
Sasa Mayele ameuzwa bwana.
Na chama lina bado.
Kwani Skudu atauzwa? Mayele ameuzwa. Tofauti mchezaji anayeuzwa na mchezaji ambaye anaachwa.
Skudu amesaini mkataba muda gani?
Kwani watu wangapi wanapewa hela waondoke?
Sorry. Hiyo kwa Skudu hiyo haipo.
Kwani Konkoni mkataba wake si bado upo?
Konkoni imeonekana kabisa kwamba hapa tumenunua lori la mkaa, trip shamba, trip garage.
Pale hapana.
Konkoni kwa kweli hapana.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.